Sasa mwanangu Vina, nimekuita hapa nataka nikwambie jambo. Sawa? Ndio nikakwambia nikamwambia tukuite huku ndani tuzungumze mimi na wewe. Nidhamu, heshima, kuheshimu watu wazima, hata kuheshimu watu ulingana nao ni jambo la muhimu. Mtoto wa kike anatakiwa uwe na heshima. Wewe kwa mfano mama zako anakuja hapa. Sawa? Ila huwaheshimu, yani huna adabu. Sio kwa ajili gani lakini?
Lakini baba, mimi sio kwamba siwaheshimu. Mimi naheshimu vizuri, lakini tu wao ndo hawataki mimi kuniheshimu.
Wewe mtoto ndio unatakiwa uheshimu watu wazima. Sasa shauri yako. Utaenda kwa mumeo huko. Hii jeuri unaotoka nayo hapa, utaenda nayo huko huko. Utapigwa huko na mumeo urudi huko. Na mimi ukirudi huko na kupiga na kurudisha huko huko kwa mumeo. Shauri yako.
He? Akinipiga sinarudi kwani kwetu mimi nimeua? Huyo mamangu wenyewe kaachika. Mimi ndo sembusemiko kurudi nishindwe. Ai, narudi vizuri. Kwani mimi ngoma?
Yeye ninachokuambia nidhamu. Uwe na nini mwanangu? Uwe na nidhamu. Nidhamu, heshimu watu ndio utaweza kuishi hivyo. Hutaishi kila siku na mimi baba yako. Sio unanielewa vizuri? Wewe nidhamu ni jambo la umuhimu sana. Mimi nakuhusia usiseme wewe mimi namheshimu tu baba yangu. Ah, wewe dunia nzima unaishi na baba yako.
Penzi mupenzi, yani tunda la roho, ukipata naweza kuenzi. Yani penzi mupenzi, anaweza kukupa kijiba cha roho, ukipata lozidi ushenzi. Kumbe mahusiano yanaweza kupa furaha ama kukumiza, yanaweza kupa kicheko ama machozi kukuliza, yanaweza kupa kicheko ama kukuliza, yanaweza kupa furaha ama kukumiza. Oh.
Sasa mke wangu, njia ndio ya kwenda nyumbani ile pale nyumbani tunapajua pale karibu. Kwa hiyo wewe nenda, mimi ngoja niende nikafuata abiria wangu.
Yaani ushindwa kunifikisha mimi nyumbani uniishie hapa njiani uondoke.
Kwani mke wangu kuna tatizo? Kuna abiria wa haraka mke wangu. Kwa hiyo wewe shuka hapo uende nyumbani.
Ukinifikisha mimi nyumbani afu ukaenda kumfuata yule abiria yako una nini? Yaani nyumbani pale wewe unashindwa kunifikisha unaishia njiani kweli? Eh?
Sikiliza mke wangu. Ile ni hela. Hebu tambua ile ni hela mke wangu. Nielewe basi.
Mimi niko lazima tushinde njaa baba. Twende nyumbani. Leo nyumbani unafika, unakaa, tunapika, tunakula ndo utatoka. Sawa? Tumeelewana sijui?
Mbona unachoshinda kunielewa kitu gani?
Unataka kwenda kwa wanawake zako? Ah? Unataka kwenda kwa wanawake zako na kuuliza? Ah, sema kama unataka kwenda kwa wanawake zako. Unanifanya mimi mjinga eti abiria wa haraka. Unanifanya mimi mjinga, si ndio? Mimi mwenyewe nayajua.
Unayajua kumbe mke wangu. Kwa hiyo mimi naona unafanyaga hivyo.
Usinichoshe mimi. Hebu nipeleke nyumbani. Na leo utoke.
Haya bwana.
Peleke nyumbani mambo mengine.
Penzi mupenzi, yani tunda la roho, ukipata naweza kuenzi. Yani penzi mupenzi, anaweza kukupa kijiba cha roho, ukipata lozidi ushenzi. Kumbe mahusiano yanaweza kupa furaha ama kukumiza, yanaweza kupa kicheko ama machozi kukuliza.
Sasa kama nilivyokuambia mdogo wangu, tatizo lenu nyinyi mnapotea sana. Wewe miaka 7 wewe unajua wewe uko kijiji gani, umepotelea wapi, unatutia wasiwasi kweli.
Oh, kaka wewe, kaka acha wewe. Nilipotelea vijijini huko ndani ndani, nauza vitenge kakaangu.
Wewe umesahau kama una ndugu zako. We Vina, ah njoo.
Kaka.
Njoo njoo.
Yaani baba, umeona tena haitoshi, umeamua kutuletea hichi kidogodogo hapa.
Hapo wewe. Wewe una akili kweli wewe? Wewe unaona wageni wewe unaanza kulopoka lopoka. Huyu shangazi yako huyu.
Vina. Ndio umekuwa Kaka, hapo umekuza kaka.
Huyu ninavyokuambia, yani mama yake alikuwa jeuri, kamfundisha huyu mtoto ujeuri, kamharibu mtoto mpaka mama yake mwenyewe kafukuza.
Mbona fanani? Yaani hafanani kabisa.
Yaani mimi ndio naona hapa sina la kuongea. Yaani amekuwa jeuri, jeuri, jeuri. Yaani mama yake ndo kamrithisha jeuri yote yote ile.
Bora ulimfukuza mama yake.
Sasa ninachokuambia mimi bwana, wewe huyu ni shangazi yako. Huyu mdogo wangu mimi. Sasa bwana, mimi huyu nitakuachia uende naye huko ukamfunze adabu.
Kakaangu kweli. Mwenyewe na shida ya msichana kweli yani.
Sasa
Twende penye mtoto wa kakaangu twende.
cha kufanya huyu. Yaani umepata mume, ozesha.
He! Baba, ishi hapo, mimi siendi kuolewa, siolewi, siolewi. Nishakwambia.
Jamani, hebu acha kubishana na baba yako.
Utaolewa. Kwanza mtoto anatakiwa aende kwa shangazi yake akapate maadili. Mfundishe maadili, ukimaliza ozesha. Nishatoa izini.
Yaani kama mama yake.
Penzi mupenzi, yani tunda la roho, ukipata naweza kuenzi. Yani penzi mupenzi, anaweza kukupa kijiba cha roho, ukipata lozidi ushenzi. Kumbe
Sasa mke wangu, kama nilivyokuambia, mipango tuliyoipanga awamu hii hatupaswi kufanya makosa. Iende kama ilivyo.
Sawa. Na tuitekeleze, maana mambo ya kupanga vitu afu hatuvitekeleze.
Mke wangu, yote hayo ni wewe. Unajua wewe unachanganyaga sana. Lakini kwa awamu hii, mke wangu, mimi nimepania kweli kweli. Jambo letu lazima litimie. Umeelewa eh?
Sawa. Hey.
Sasa hivi
Salama tu kwa mashemu.
wewe shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo sijui nyie.
Salama za uzima.
Safi. Kuna shemeji leo. Hey.
Siku moja moja sio mbaya.
Kutoka na shemeji, au sio?
Mke wangu, twende nyumbani kwanza, tutarudi hata baadaye upige story na shoga yako jamani.
Kwani wewe nyumbani upajui au mpaka nikuelekeze? Haya basi nyoosha hivi hapo moja kwa moja kufika kata kushoto utakuwa umefika nyumbani.
penzi mupenzi, yani tunda la roho, ukipata naweza kuenzi. Yani penzi mupenzi, anaweza kukupa kijiba cha roho, ukipata lozidi ushenzi. Kumbe mahusiano yanaweza kupa furaha ama kukumiza. Yanaweza.
Sasa bi Maua, umeona maana maua yakichanua. Sasa sija kachanua na kunyauka hapo. Sasa mwanangu yule Vina yule. Maana yule mtoto kashindikana. Maana mimi nikipiga sije nikaenda jela. Umeona? Sasa wewe utajua mwenyewe uishi vipi. Maana yule mtoto ni jeuri, hasikii na ni balaa. Wenzio hapa amekuja mmoja hapa kaniambia, "Oh, mimi nitakaa siku kama siku hizi." Yamemshinda. Sasa wewe kazi kwako.
We, kwanza mimi mwenyewe picha linaanza mimi mwenyewe mjeuli. Yaani ni mjeuli wa wajeuli. Ha! Huyo mbona hapa kafika? Yaani huyo kafika ujeuli wake. Watu wamekaa siku hizi mbili. Mimi hizo siku mbili zinamtosha kabisa kumweka sawa. Tena atakaa sawa kama mtoto anavyotakiwa kukaa kwenye familia. Yaani mimi ugali wenyewe siku hizi wa moto niache kukaa na mwanaume wangu kula ugali kwa ajili ya mtoto wa kambo. Ah we, huyo mbona hapa kafika?
Sasa maana mimi bwana naogopa mashtaka bwana. Umeona? Naogopa nini? Mashtaka. Nikienda nikirudi mwanao kanifanyia hivi. Nikienda nikirudi. Sasa wewe mimi nataka umalize. Mimi sitaki mashtaka bwana. Mashtaka mimi siyataki kabisa. Wewe malizana naye yeye.
Penzi mupenzi, yani tunda la roho, ukipata naweza kuenzi. Yani penzi mupenzi, anaweza kukupa kijiba cha roho, ukipata lozidi ushenzi.
John,
Hapo.
naomba chenji.
Chenye siku nyingi unanaibuku tu rafiki yangu.
Kwa hiyo huyu ndo mara yako ambaye siku zote nilikuwa namtafuta.
Hebu Gilo subiri kwanza. Mbona kuna shida sana wewe mwanamke?
Niache, kwa hiyo mmeshindwa kupeana pesa zenu uko ndani mnakuja kupeana hadharani, si ndio?
Wewe Gilo. Wewe nani? Wewe nani? Wewe Gilo. Hebu subiri. Wewe nani? Wewe.
Alafu mbona mnanichanganya sana nyinyi? Alafu sikilizeni kwanza. Wewe sikiliza kwamba chenji yako nimekupa.
Wewe dada, mimi sijawahi kupigwa wewe. Sijawahi kupigwa sikia.
Sikiliza.
Kwa kama hujai kupigwa ndio uchukue wanaume za
Oa, sikiliza chenji yako nimeshakupa.
Wewe
watu.
Nenda.
Ndio uchukue
nitakuvuruga wewe.
Nenda.
wanaume za watu.
Wewe.
Alafu hivi kile ulikuwa unaenda. Ulikuwa unaenda. Wewe chenji yako sijakupa. Chenji nimekupa sijakupa. Ah, nenda na safari zako na wewe.
Wewe kama umenipa.
Seka kutengwa sasa hivi.
Hebu yaone kwanza. Nitawavuruga na mke wako.
Chenji nishakupa, nenda zako.
Njoo.
Ah, nenda sikiliza kwa kitu. Ah, beba viatu vyako.
Yaani mmeshindwa kupeana pesa huko kwenu, mnakuja kupeana pesa zenu hapa hadharani.
Wewe. Tutaenda kuongelea nyumbani. Huu muda sio wa kuongea. Umeelewa? Ah, twende nyumbani.